Nyingine tena ya tarehe 13 mwezi wa 10 mwaka 2017. Kama ilivyo kawaida, Amka na Global TV inakuja kila siku ya Jumatatu mpaka siku ya Jumamosi, na lengo la Amka na Global TV ni kukuletea kurasa za mbele pamoja na za nyuma za magazeti ya siku husika. Mimi ni Felista Masai, nitakusomea vichwa vya habari vilivyojitokeza siku hii ya leo, ila lengo ni moja tu, wewe kujipatia nakala yako ili uweze kupata habari hizi kwa kina zaidi. Mezani leo nimebahatika kuwa na magazeti mengi. Nina gazeti la Ijumaa, pia nina gazeti Mwananchi, nina gazeti Nipashe, na gazeti Mtanzania Daima, nina gazeti Mtanzania, nina gazeti Uhuru pamoja na Champion. Nikianza na gazeti Ijumaa katika ukurasa wake wa mbele kuna habari inasema, magari mapya ya kifahari ya Zari kumziba mdomo Mobeto. Zari akuwa zengwe jingine. Siri nzito ya mbwembwe zake yafichuka na Timobeto wamshikia bango Zari awajibu. Habari ipo katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Ijumaa. Pia Miss Tanzania 2017 anusurika kukeketwa. Habari hii ya Zari ipo katika ukurasa wa 5, tuiangalie kwa kifupi. Inasema bado mjasiriamali Zarina Hassan, Zari the Boss Lady, anaendelea kutikisa katika vyombo vya habari. Safari hii magari yake mapya ya kifahari anayotupia kwenye mitandao ya kijamii kumziba mdomo mbaya wake Hamisa Mobeto yamesababisha akwae zengwe jingine si la kitoto. Habari hii inapatikana katika ukurasa huu wa 5 wa gazeti la Ijumaa. Katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili kuna habari inasema Liverpool dhidi ya Man U, Badam batamwagika. Habari zote zinapatikana katika gazeti hili la Ijumaa na huu ndio ukurasa wake wa mbele. Pia huu ndio ukurasa wake wa nyuma. Nikiendelea na gazeti Mwananchi, katika ukurasa wa mbele kuna habari inasema polisi wamtaka Sheponda ndani ya masaa 72. Pia nusu ya wabunge wa CCM kupigwa panga ni baada ya kuweka masharti mapya yanayolazimisha mgombea awe mkazi wa eneo analotaka kuwakilisha. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti la Mwananchi. Pia dhahabu ya milioni 500 yakamatwa bandarini na kibano kingine vyama vya siasa. Habari zote zinapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Mwananchi. Katika gazeti hili ukurasa wake wa nyuma kuna habari inasema Yusuf Manji bado mwarobaini Yanga na ubora wa kikosi waipa Simba pointi 3. Hizi habari zote zinapatikana katika gazeti hili la Mwananchi na huu ni ukurasa wake wa mbele. Pia huu ndo ukurasa wake wa nyuma. Nikiendelea na gazeti Nipashe, habari hii imeshika hatamu kwenye magazeti mengi ya Sheponda. Inasema Sheponda apewa saa 72 kujisalimisha. Habari hii inapatikana katika gazeti la Nipashe ukurasa wa pili. Pia dhahabu ya mamilioni ilivyonaswa bandarini yashtukiwa ikitoroshwa usiku kwa mbinu mpya ya kuificha kwenye maboksi yaliyojaa zabibu. Habari hii inaendelea katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Pia kuna habari inasema ndoto ya Magufuli kutimia Jumapili. Habari inapatikana katika ukurasa wa 3. Na katika habari picha kuna picha ya mkurugenzi wa idara ya habari maelezo na msemaji mkuu wa serikali Dr. Hassan Abbas akifanya mahojiano na mjane wa hayati baba wa taifa Mama Maria Nyerere jijini Dar es Salaam jana kuelekea kumbukizi ya Mwalimu Julius Nyerere aliyefariki Oktoba 14, 1999. Habari zote zinapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Nipashe, na katika ukurasa wake wa nyuma kuna habari inasema beki Singida United amfunika ajibu VPL, na Niyonzima asema sababu za kuiua Mtibwa hizi, asema ni mechi ngumu lakini hawatoki. Hokwi naye arejea Simba. Gazeti Nipashe, huu ndio ukurasa wake wa mbele, pia huu ndio ukurasa wake wa nyuma. Na nikitupia jicho katika gazeti Mtanzania ukurasa wake wa mbele kuna habari inasema Ponda apewa siku 3 kujisalimisha polisi. Pia familia ya Lissu yasema tupo gizani, yamshukia IGP Sirro, yasema itanyamaza iwapo waliompiga ndugu yao watakamatwa, yamkumbushia yaliyowatokea kwa marehemu RPC Balo, yaeleza walichojibiwa na AG. Habari inapatikana katika ukurasa wa 4. Na habari nyingine inasema Acacia waendelea kulia kwa kupata hasara na mnada wa kihistoria kwa Tanzanite kufanyika Mererani. Habari zote zinapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mtanzania. Na katika ukurasa wake wa nyuma kuna habari inasema Mwakyembe amuibua Kilomoni Simba na Yanga yaibadilishia gia Kagera Sugar. Habari zote zinapatikana katika ukurasa wa nyuma na wa mbele wa gazeti hili la Mtanzania, na huu ndio ukurasa wake wa mbele. Pia huu ndio ukurasa wake wa nyuma.
Moja kwa moja nikiendelea na gazeti Tanzania Daima, kuna habari inasema Ponda ayeyuka, polisi wampa siku 3 kujisalimisha, adaiwa kutoa kauli za uchochezi na uawa baada ya kuwapa maji ya kunywa wauaji. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Tanzania Daima. Na habari nyingine inasema Msekwa asema kuongeza muda wa rais wa bunge ni hatari, asema akipatikana kiongozi mbaya wananchi watajuta. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Na kuna habari nyingine inasema ukuta wa ua wanne Igunga. Habari inapatikana katika ukurasa wa 2. Na Mama Maria asema serikali imeanza kusahihisha makosa yake. Habari inapatikana katika ukurasa wa 8. Na katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili kuna habari inasema Masogange akwama kujitetea mahakama Kisutu, na Batambuzi ambwaga ajibu akifuata nyayo za Okwi VPL. Na habari nyingine inasema makocha Leon Pamba Mgambo wapigwa stop FDL. Habari zote hizi zipo katika ukurasa huu wa nyuma wa gazeti la Tanzania Daima, na huu ndio ukurasa wake wa mbele, pia huu ndio ukurasa wake wa nyuma. Nikiendelea na gazeti Uhuru, mvua yaleta maafa. Habari hii inapatikana pia katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Uhuru. Aga Khan amkubalia Rais Magufuli. Habari zote zipo katika ukurasa wa mbele, ila zina mwendelezo katika kurasa za ndani za gazeti hili. Na katika ukurasa wake wa nyuma wa gazeti la Uhuru kuna habari inasema Okwi Boko wapewa rungu. Habari inapatikana katika ukurasa wa 23. Na Mzambia agawa dozi nene Yanga. Habari hii pia ipo katika ukurasa huu wa nyuma wa gazeti la Uhuru na ina mwendelezo wake katika ukurasa wa 23. Na gazeti Uhuru, huu ndio ukurasa wake wa mbele, pia huu ndio ukurasa wake wa nyuma. Nikikamilisha na gazeti Champion, gazeti pendwa la michezo linalotolewa na kampuni ya Global Publishers. Katika ukurasa wake wa mbele kumesheheni habari nyingi za kimichezo. Habari ya kwanza inasema Yanga wauza silaha kwa Simba. Pia kuna habari nyingine inasema mzee Akilimali amgeuzia kibao Chirwa, na hasira za Okwi Mtibwa Sugar kazi mnayo. Na kuna habari nyingine inasema Yanga yamtia matatani Omog, kigogo mzito Simba haojiwa apigilia msumari. Habari hizi zinapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Champion. Na nikiangalia kwa ufupi habari hii ya mzee Akilimali inapatikana katika ukurasa wa 5. Inasema mwenyekiti wa baraza la wazee wa Yanga Ibrahim Akilimali amefunguka kuwa nidhamu mbovu inaweza kumuondoa mchezaji wa kimataifa wa timu hiyo Obrey Chirwa, raia wa Zambia, na kudai kuwa tangu awali alieleza kuwa si mchezaji mzuri. Habari inapatikana katika ukurasa wa 5. Jipatie nakala yako ya Champion ili upate mwendelezo wa habari nyingi nyingine zaidi zilizoko katika gazeti hili. Na katika upande wa nyuma wa gazeti hili kuna habari inasema wakala afunguka Ozil kwenda Man United, Man U watapaki basi dhidi ya Liverpool. Habari zote zinapatikana katika ukurasa wake wa nyuma wa gazeti la Champion. Na pia Barcelona asema tunamrudia Coutinho na Ramos ya wapiga Dogo Neymar na Edinson Cavani. Habari zote zipo katika ukurasa wa nyuma wa gazeti la Champion. Gazeti Champion, huu ndio muonekano wake katika ukurasa wa mbele. Pia huu ndio muonekano wake katika ukurasa wa nyuma. Na kufikia hapo ninakamilisha Amka na Global TV ya tarehe 13 mwezi wa 10 mwaka 2017, ambapo nimepata nafasi ya kusomea vichwa vya habari vilivyojitokeza katika kurasa za mbele pamoja na za nyuma za magazeti haya ambayo ni Champion, Uhuru, Tanzania Daima, Mtanzania, Nipashe, Mwananchi pamoja na Ijumaa. Kazi inabaki kuwa kwako kujipatia nakala za magazeti haya ili upate habari kwa kina zaidi. Mimi ni Felista Masai. Endelea kutufuatilia katika akaunti zetu za Facebook na Instagram Global Publishers, Twitter Global Habari pamoja na YouTube channel yetu Global TV Online. Subscribe uendelee kuwa mwanachama kwa habari nyingi na nyingine zaidi kwa kina. Nikutakia utazamaji mwema wa Global TV Online. Bye bye.
Sibuka Loto tumerudi tena na sasa tunaselema kwa elfu. Baada ya miaka 10, Sibuka FM imerejea tena kuwaunga mkono wakulima na wadau wote wa Sibuka nchini kote. Jishindie trekta aina ya John Deere 5065, boda boda 15, pampu za dawa 50, redio 100, majembe ya ng'ombe 50 na zawadi nyingine kem kem. Jinsi ya kuselema kwa elfu: piga namba ya muamala wa M-Pesa, kisha chagua kuweka namba ya kampuni ambayo ni 367777, kisha andika kumbukumbu namba 3538, kisha weka kiasi cha shilingi 1000 kwa tiketi moja. Kata tiketi nyingi zaidi kuingia draw kubwa Disemba 9 mwaka 2017, na draw za kila wiki pia zipo. Sibuka Loto, selema kwa elfu.
Amani haijawahi kutokea Tanzania, mara ya kwanza kabisa kusikika nchi nzima.
Kama una dakika zitumie kuperuzi. Pindua, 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 pindua. Kifurushi cha pindua pindua cha kupa pindua unit.
Uhuru ni wako, dakika na MB, pindua utakavyo.
Facebook kule, SMS kule, WhatsApp kule, vyote hivi.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Pindua Pindua. Vodacom, power to you.